Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika jumla yaliyonukuliwa na Al-Imam Abu Nuaim Al-Hafidh rahimahullah katika Dalail an-Nubuwa na Al-Imam Al-Qastalani na Al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya na wengine wengi katika ulama wa sira na ulama wetu katika vitabu vao vya sira vya Maulid, ni riwaya mapokezi ya Sayyidina Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib akieleza kuwa katika dalalat hamli nabii, katika dalili za kwamba mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam imechukuliwa na Amina ameibeba mimba hiyo, anna kulla dabbatin kanat liquraishin, ni kwamba kila mnyama aliyekuwa amemilikiwa na Makuraishi, nataqat tilka al-laila, alitamka katika usiku hono, waqalat, na wakasema, humila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, imebebwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa rabbil Kaaba, na Mola wa al-Kaaba, wa huwa amanu dunya wa siraju ahliha, na yeye ndiye amani ya dunia na ndiyo taa ya watu walioko katika dunia kama hini. Mbali na uhushu al-mashariqi wal magharibi, wakitembeleana wanyama wa mashariki na wanyama wa magharibi wakitembeleana wakipanana bishara. Yote hayo yamethubutu katika mapokezi kama haya ambayo tumeyazungumza ya Sayyidina al-Abbas katika Dalailun Nubuwa na katika vitabu hivyo vingine mfano wa Al-Bidaya wa Nihaya ambazo tumezizungumza. Al-Imam al-Barzanji na wengine wengi katika ulama wa tariqa, ulama wa ahli sunna wal jamaa walioandika katika maulid ya Bwana Mtume Muhammad ndio wakayataja haya kwa kuwa yamezungumzwa na yamenukuliwa na wapokezi wa ilmu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad wanaotegemewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe furaha ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.